Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, mchezo wa mkondo wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo mchezo huu unakwenda kuchezwa majira ya saa 5 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 5 usiku kwa pale katika nchi ya Misri. Nafahamu mchezo huu utachezwa katika uwanja wa kimataifa wa Cairo uliopo nchini Misri, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu katika mchezo wa mkondo wa kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kupoteza kwa bao 1-0, bao ambalo kwa upande mwingine limeweza kuwafanya Simba kuelekea katika mchezo huu kwenda kutafuta idadi ya magoli yasiyopungua mawili ili waweze kufuzu hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ni mchezo ambao unakwenda kuvikutanisha vilabu bora kwa sasa barani Afrika, ambapo mnyama Simba katika viwango vya kafu wapo katika nafasi ya 5, wanakwenda kucheza na klabu yenye mafanikio kuliko klabu yoyote ile barani Afrika, ambapo Al Ahly ni klabu yenye makombe mengi, bila kusahau ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Na ikumbukwe historia inaonyesha head to head klabu ya soka ya Simba na Al Ahly wamekutana katika michezo 7. Katika mechi 7 ambazo wamecheza Al Ahly na Simba Sports Club, basi fahamu Al Ahly ameshinda mara 3, Simba ameshinda mara 2 na sare ikiwa ni michezo miwili. Kwa hiyo Simba na Al Ahly wanakwenda kukutana katika mchezo wa 8, ambapo mchezo huu ni mchezo mgumu kweli kweli, kwa sababu ukiangalia Simba wanakwenda kupindua meza kibabe pale katika nchi ya Misri. Bwana, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri na kupependesha bendera ya nchi ya Tanzania kunako nchi ya Misri kwa kuweza kuifunga klabu ya soka ya Al Ahly? Like video yetu kuonyesha kwamba unaisupport klabu ya soka ya Simba kutokea Tanzania. Alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikishinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Kama ni Mtanzania comment hapo, na kama ni mshabiki wa Simba comment hapo katika comment, kwa sababu utakapoliombea dua lako kwa Simba basi Mwenyezi Mungu huenda akalisikia dua lako na kuweza kukutimizia kile ambacho umeweza kukiomba. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, fahamu klabu ya soka ya Simba imeweza kupata pigo kubwa pale nchini Misri kwa sababu kuna nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana. Fahamu nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji Aishi Manula ambaye anacheza katika eneo la golikipa, ambapo tunafahamu golikipa huyu ameweza kupata majeraha na majeraha haya yanatarajia kumweka nje ya uwanja kwa wiki 7 mpaka wiki 9. Kwa hiyo Manula ndio hivyo atakosekana katika michezo ya Simba. Nyota wa pili ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ya enka ni Papa John Raphael Bocco. Nyota wa tatu ambaye Simba watamkosa ni Aubin Kramo ambaye anaonekana kuwa fiti lakini hakuweza kuorodheshwa katika orodha ya wachezaji ambao Simba wangeenda kuwatumia katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na injury ambayo aliweza kuipata. Lakini nyota ambao wengine wameweza kuachwa nchini Tanzania ni mchezaji Saleh Karabaka ambaye sote tunafahamu hayupo katika mpango kazi wa kocha Abdelhak Benchikha. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni Edwin Balua ambaye naye pia hayupo katika mpango kazi wa kocha, bila kumsahau golikipa Ahmed Feruzi Teru naye pia hayupo katika mpango kazi wa kocha Abdelhak Benchikha, na bila kumsahau Ladack Chasambi, mchezaji ambaye ameweza kuibua gumzo kubwa mara baada ya kutokujumuishwa katika orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza. Basi kwa upande mwingine naye Ladack Chasambi atakwenda kukosekana. Ukimwangalia ni winga ambaye ana kasi, anajua kufunga. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba watamkosa katika mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka Ya Al Ahly. Hebu anaona nafasi ya kwenda eneo la comment kutokana na wachezaji wao kukosekana. Nini dua lako kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly? Shuka ku comment hapo eneo la comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.